Moja exclusive interview ambayo tumebahatika kufanya ndani ya wiki hii ni pamoja na presenter wa XXL. Bwana, kwaje?
Bwana poa. Shwari mzee baba.
Kama kawa.
Fresh kama dawa.
Kitu ambacho cha kwanza kabisa sikutegemea kuona katika miaka 10 ya Dogo Elisha. Nini reason ambayo imekufanya mpaka uje hapa? Yaani kitu gani au watu gani ambao wamesema wewe unafaa uwepo?
Okay, sababu ya mimi kuwepo hapa kwanza ni kutokana na namna ambavyo Elisha anafanya mziki wake, userious, umeona programming yake, mikakati, branding, unaona kabisa hivi vitu viko super. Muziki wake, lakini pia ni adimu sana kukuta mtu ana talent lakini pia yuko smart, yupo calm kama Elisha, namna ambavyo kitu ambacho yuko nacho. So mimi kama moja kati ya waandishi na watangazaji ambao wanapenda hii culture ya entertainment, wanapenda huu utamaduni, nikaona yani ni lazima niwepo kushuhudia historia hii ya press, kwanza anapofanya press kuelekea shamra shamra za miaka 10 yake. Umeona, hakuna mtu asiyetaka kujihusisha na greatest people. Umeona, yani watu watukufu, watu bora ambao wanafanya vitu vyao katika ubora. Kwa hiyo na ninaona kabisa kwa mimi kuwepo hapa kushuhudia, basi bila shaka nakuja kupata content, maudhui, ideas za namna ya kuzungumzia huu muziki kwa ukubwa wake, lakini namna ya kumzungumzia Elisha katika safari yake hii ya miaka 10 na kuendelea. Yes.
Yeah, before ulikuwa unamsikiliza Elisha au kuna mtu ambaye alikuconvince umsikilize Elisha?
Mimi nasikiliza ngoma kali, nasikiliza mziki mzuri, nasikiliza vitu vyote vizuri. Yani nafuatilia, yani naweza nikasikiliza sound tu kali hapa tunapita, inapita kwenye bodaboda nitajiuliza ngoma gani ile? Unajua zile nita connect kama fulani kama hivi. Kwa hiyo ni Elisha ni superstar, ni star muziki wa Singeli, ni star muziki kwa ujumla wake, si ndio? Kwa hiyo na mimi kama mwanahabari, kama mbea, ni vitu ambavyo navifuatilia day to day.
Kiharaka haraka unaweza kutugusia hapo ni ngoma gani ambayo wewe ulisikiliza kwa Elisha kusema Elisha hapa ana kitu?
Ni ngoma zote. Yani mimi sio tu ngoma, yani na aina yake ya ufanyaji wa kazi. Nilikwambia pale mwanzo branding from the first day, hata yeye ukimuuliza, nilipomwambia, nilipokutana naye nikamwambia, mzee unavyojibrand yani kwa kibongobongo hapo tutasema kama bongo flavor hivi, yani unajua. So ni mtu ambaye ana attract katika maeneo yote, sio tu mziki, muonekano. Umeona leo tumeona hapa amekuja na bonge moja la suti, unajua zile. Yani lazima unatoka hapa tena unapenda tu suti yake. Kwa hiyo utapenda ngoma yake, utapenda suti yake, utapenda anavyozungumza, utapenda yani everything, videos and everything ambacho yeye anafanya.
Na mkakati wako upoje na timu ambayo inamsimamia Elisha? Mchango wako utakuwa upande gani? Yani kusema Elisha awe hivi na hivi na hivi.
Mimi manake sijui tuite mchango, yani mimi kuwepo hapa ni kushuhudia ni kile kinachoendelea ili nikapate cha kuzungumza huko nakoenda kwenye radio.
Radio, yeah.
Umeona nikiwa pale Instagram, nikiwa wapi napata content. Kwa hiyo na kama unavyofahamu kwamba nina watu zaidi ya milioni 4 wananifollow kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hawa wote sasa wanaenda kupata faida ya kujua vizuri ambavyo viko kwa Elisha kwenye mziki, kwenye programs kama hizi press, hiyo tour ambazo zitakuwa zinafanyika, listening party. So ina faida kwangu mimi binafsi kama mwanahabari, lakini ina faida kwa followers wangu, ina faida kwa Watanzania kwa ujumla na wasikilizaji wa XXL ya Clouds FM.
Against na Elisha ni msanii gani ambaye anakuconvince au anapita njia kama za Elisha, anasema ukiachana na Elisha kuna huyu?
Hapa hamna kuachana na Elisha. Yani hapa tuko na Elisha, yani ile unajua zile, yani ile hapa, yani tunamkaba yani mpaka mwisho, yani tunamkamua.
Cha mwisho cha kumalizia.
Wote mimi nawapenda wasanii wa Singeli. Ila Elisha namkubali zaidi na ndio maana niko hapa.
Cha mwisho cha kumalizia, unawashauri nini wale wazazi au walezi ambao wanaamini muziki huu ni muziki ambao unapotosha sana jamii?
Okay. Hao wazazi watakuwa wanachelewa sana ama wamechelewa ni mpaka leo wanakuwa hawajashtuka kwamba hii kitu inalipa. Watu wanaenda wanapiga tua za kitaifa, watu wanapiga tua za kimataifa. Mziki wa Singeli unazungumziwa mpaka na viongozi wa ngazi za juu za kitaifa katika nchi yetu hapa. So ni waondokane na zile fikra potofu kwamba mziki huu wa Singeli ama mziki kwa ujumla unapotosha ama utaweza kuwafanya watoto zao waweze kuingia katika dimbwi zito baya. Kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kumsababisha kijana akaingia huko, si ndio, kwenye vitu vibaya, lakini kuingia kwenye Singeli maana yake kijana huyo anajiokoa maisha yake, anaweza kujiokoa yeye pamoja na wanaomtegemea. Wakati wa press pale tumemsikiliza Elisha anasema nyumbani kuna mtoto, umeona?
Haya.
Yani yeye maana yake tayari yeye anajitosheleza, lakini tayari kuna watu nini wanamtegemea na kuna kijana yupo, maana yake anategemea mshua atoke akafanye vitu.
Wanamtegemea.
Kwa hiyo msanii kama huyo huwezi kuja ukamuona anajichanganya katika vitu ambavyo vitakuja kusababisha downfall ama vitakuja kusababisha jamii ipotoke, kwa sababu wa kwanza kupotoka sasa atakuwa huyu mtoto wake, atataka mtoto wake apotoke. Kwa hiyo itakuwa sio kweli. Kwa hiyo wazazi, mimi niendelee kuwaambia tu kwamba wakiona mtoto wao ana kipaji cha aina yoyote ikiwemo mziki wa Singeli, basi waendelee kupress, yani kwa kuwasukuma mpaka waje tuje kupata mastaa wakubwa wakubwa kama Elisha.
Yeah, thank na imani next time tutakuja
Sana, yani tunakutana.